Nasema tena kwamba bado sijachoka kutumikia.
Aliyekuwa waziri wa elimu na mafunzo ya amali Mheshimiwa Ali Juma Shamhuna amesema sekta hiyo ina changamoto ambazo zinahitaji kushughulikiwa kwa umakini, ikiwa ni pamoja na wafanyakazi kuondosha mazoea katika kazi zao. Akizungumza kwa niaba ya wastaafu wenzake katika sherehe ya kuagwa, ameshauri watendaji wa taasisi mbalimbali kutumia fursa katika kusaidia mabadiliko ya taasisi wanazofanyia kazi ili kufikia malengo ya serikali.
Waige mfano wetu tuliojenga wa time, kufanya kazi kwa wakati, kuja kazini kwa wakati na kutekeleza majukumu yao kwa wakati. Taki kujitahidi kufanya kazi mpaka mpe fursa zaidi ya fursa ya masomo mliopewa.
Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amewataka watendaji wa wizara kuiga mifano iliyowekwa na viongozi hao katika kuitumikia dhamana zao ambazo wameleta ufanisi katika wizara hiyo.
Lakini ulinikabidhi na wasaidizi wa kushika ile fimbo. Nakushukuru sana wale watu ambao ulinikabidhi nao, kama ambavyo walikuwa unafanya nao, basi niseme ni zaidi ya vile, lakini alhamdulillah tunakwenda vizuri sana. Mwenyezi Mungu awazidishie kwa hilo. Lakini yote haya wao uliyajenga vizuri, ulikaa nao vizuri. Kwa pale pale mbele ukabidhi kifimbo, na wao walikuwa wanasikia kwamba wanakabidhiwa na wao ile fimbo kwa pamoja na mimi.
Viongozi wengine walioagwa baada ya kuitumikia wizara hiyo ni naibu waziri Mheshimiwa Zahra Ali Hamadi na aliyekuwa mkurugenzi wa baraza la mitihani ndugu Ameri Suleiman Jeketu. Nikiripoti Maridadi Amani wa ZBC.